Karibu mtazamaji wa MATIYA TV katika Sports Power. Mimi ni John Heka. Tarehe 1 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2020, klabu ya Ihefu ya Mbeya imefanikiwa kupanda rasmi ndani ya ligi kuu ya Tanzania Bara kwa kuishusha chini jumla jumla klabu ya Mbao FC. Ushindi walioweza kupata Mbao wa mabao 4-2 mbele ya Ihefu Sports Club umeshindwa kuibakisha timu hiyo inayonolewa na Felix Minziro kubaki ndani ya ligi kuu ya Tanzania Bara. Mchezo uliochezwa uwanja wa Kirumba jijini Mwanza ni wa pili baada ya ule wa kwanza uliochezwa Mbeya, ambapo Mbao FC ilikubali kichapo cha mabao 2-0. Hivyo baada ya mchezo wa marudio wa tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2020 wameshushwa kwa faida ya mabao ya ugenini ambayo Ihefu wameshinda. Kwa kuwa jumla inakuwa ni mabao 4-4, hivyo Mbao walipaswa washinde mabao 5 ili kujihakikishia nafasi ya kubaki ndani ya ligi kuu Tanzania Bara, jambo ambalo limekuwa gumu kwao. Mabao kwa upande wa Mbao FC yalifungwa na mshambuliaji wao namba 1 Waziri Junior ambaye ni nahodha pia dakika ya 7 na 45. Mengine yalifungwa na Michael Masinda dakika 46 aliyejifunga na Dadus Peter alifunga dakika ya 93 kwa penalti. Kwa upande wa Ihefu mabao yalipachikwa kimya na Joseph Kinyozi dakika 41 na lile waliloweza kumalizia kazi lilifungwa na Willy Mgaya dakika ya 88 ya mchezo huo. Ihefu Sports Club inakuwa timu ya kwanza ya ligi daraja la kwanza kupanda ligi kuu tangu mfumo wa playoff uanze nchini Tanzania. Kwa upande wa mchezo wa Mbeya City dhidi ya Geita Gold, Mbeya City imefanikiwa kubaki ndani ya ligi kuu Tanzania bara msimu ujao wa mwaka 2020-2021 kwa ushindi wa bao 1-0 na kufanya wafungane jumla ya mabao 2-1 kwa kuwa mchezo wa kwanza ngoma ilikuwa ni 1-1. Hivyo basi jumla ya timu tano kutoka ndani ya ligi kuu zimeshuka jumla jumla zitashiriki ligi daraja la kwanza msimu wa mwaka 2020-2021 ambazo ni Singida United, Alliance FC, Lipuli, Mbao FC pamoja na Ndanda FC. Mtazamaji wa MATIYA TV, ndivyo jinsi ilivyoweza kujiri katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, ambapo Ihefu FC ya jijini Mbeya imefanikiwa kupanda rasmi ndani ya ligi kuu Tanzania Bara kwa kuishusha jumla jumla klabu ya Mbao FC kwa goli 4-4, lakini Ihefu FC ikawa na faida ya magoli ya ugenini ambapo waliweza kufungana kwa goli 4-4. Hii ni Sports Power MATIYA TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment video zetu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.